Watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ni simba kutokana na vitu ambavyo anavifanya vinamfanya awe katika position ambao watu wanaweza kumuita mnyama. Ni mnyama fulani hivi ambaye akitaka target fulani basi lazima aipate. Nikusanue kwamba Wasafi Festival ni moja kati ya matamasha ambayo yamefanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania, kitu ambacho tamasha lolote lile halijawahi kukifanya, au sio? Nikukumbushe kwamba tamasha la Wasafi Festival ndo tamasha la kwanza kumleta Wizkid pamoja na Tiwa Savage, wasanii wakubwa kabisa hawa wa kimataifa wa kutoka huko nchini Nigeria ambao wanafanya vizuri sana. Lakini pia ni tamasha mojawapo ambalo liliweka vibe la hatari sana. Hakuna tamasha lolote lile ambalo lishagawahi kufanyika. Sasa kitu sio hicho, ila nataka tuzungumzie uwepo wa Tiwa Savage pamoja na Wizkid hapa Bongo. Nikusanua kwamba Tiwa Savage pamoja na Wizkid walikuja kwa ajili ya kufanya au kuperform katika Wasafi Festival, au sio? Sasa Wasafi Festival tayari imeshaisha, lakini baada ya kuperform Wasafi Festival, basi jana walikuwa katika viwanja vya Element wakila burudani za hapa na pale, maana wanasema kwamba baada ya msoto basi furaha, au sio? Sasa wale walitoka kuperform katika viwanja vya Wasafi Festival, na baada ya pale Diamond Platnumz akaona si kitu, hebu ngoja niwatembeze tembeze bwana hawa wageni wangu katika ardhi hii ya Magufuli waweze kuona vitu tofauti tofauti, warembo wakali, lakini pia mahoteli ya nguvu na klabu kama kawaida. Kwa waliwapeleka Element pale kwenda kula burudani za hapa na pale. Hawakuwa wachoyo, bali waliwaalika hata watu wengine kwamba kiingilio ilikuwa ni 40,000 lakini pia 30,000 waliweza kuingia na mambo yakawa ni moto moto. Sasa nataka nikusanue kwamba bana, tumefuatilia tukaja kugundua kwamba Wizkid ameahidi kwamba kabla hajaondoka kurudi kwao Nigeria, anataka ashuti wimbo wake mpya video, kwamba Wizkid tayari ana wimbo ambao hauna video. Kwa hiyo ameahidi kwamba ardhi ya Tanzania bwana, design kama kaielewa, mandhari kaielewa, lakini pia kila kitu warembo, lakini pia location tofauti tofauti kazielewa Wizkid. Kwa kaahidi kwamba lazima kabla hajarudi Nigeria basi aweze kufanya au aweze kushuti ule wimbo wake mpya, na kapendekeza kabisa kwamba hata leta director yoyote kutoka huko Nigeria, bali director atakuwa ni director Kenny, ni director fundi, director ambaye anafanya vizuri sana, ni director ambaye ameweza kujizolea hizo sifa zote kutokana na wimbo wa Diamond Platnumz Babalao. Ule wimbo bwana design kama Wizkid kauelewa na ameweza kutolea mfano kwamba amemkubali Kenny kutokana na ile shooting au kutokana na ile video ambayo alifanya kwenye wimbo wa Babalao wa Diamond Platnumz. That's why amesema kwamba huyo huyo director ndiye ndo atakayemtumia kushuti wimbo wake mpya, au sio? Sasa kitu ambacho Kenny kaweza kujipatia sifa nyingi sana kwamba ni director ambaye tayari kwa sasa hivi ameshaanza kukubalika hata na wasanii wakubwa wakubwa kama vile Wizkid. Kwa hiyo ni kitu ambacho Kenny kajivunia sana, lakini pia ameahidi kwamba kabla ya kuondoka hapa Tanzania basi kuna project nyingi nyingi sana ambazo atazifanya, lakini pia nikukumbushe kwamba hata Paul Makonda naye alishaahidi kwamba hawa wasanii bwana watakapokuja hapa Tanzania lazima wapitishe Muhimbili ili waende design kama wakaweze kuchangia chochote kitu kwa wale watoto ambao wana tatizo la moyo. Kwa hiyo mambo mengi sana ambayo Wizkid ameahidi kuyafanya kabla ya kurudi zake Nigeria. At the same time ndo hiyo project ambayo ameahidi pia kwa Tanzania kuifanya kwamba kabla ya kurudi kule Nigeria basi atatoa wimbo wake, yani video ya wimbo wake mpya, au sio? Lakini pia nikusanue kwamba Diamond bwana hajakaa nyuma sana kwamba aweze kuachia watu eti warudi hivi hivi bila kufanya chochote kitu. Lakini pia nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kujipendekeza. Akipata fursa basi lazima anajipendekeza kadri basi lazima atajipendekeza kadri awezavyo ili mradi tu aweze kupata chake, au sio? Si mtu wa kuvimba sana, kwa sababu anaamini kwamba bado hajatoka. Ni mtu fulani hivi ambaye hajikubali, yani ni mtu fulani ambaye hapendi kuridhika kwamba hapa nilipo kwa sasa hivi inatosha. Anapenda kujishusha na kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa kutokana na hilo, watu wengi sana wanaamini kwamba kuna kolabo mpya ambayo inakuja baina ya Wizkid, Tiwa Savage pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia nikusanua kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba tukee attention kupokea wimbo ambao utatoka hivi karibuni kati yake Tiwa Savage pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz anaenda kukifanya kitakuwa ni kikubwa sana, kwa sababu atakuwa ni msanii wa kwanza hapa Tanzania kufanya na msanii mkubwa kama Wizkid kutoka huko kanda za Nigeria. Lakini pia nikusanue kwamba msanii huyu Wizkid ndio msanii ambaye anatamba na ni msanii ambaye ana jina sana nchini Nigeria. Ni msanii ambaye nyimbo zake anazitoa za kimataifa zaidi. Kwa atakapofanya na Diamond Platnumz, design kama itamsaidia.
Diamond Platnumz kuweza kufika mbali zaidi, au sio? Lakini pia Tiwa Savage wengi tunamfahamu, ni msanii ambaye anafanya nyimbo zake za kimataifa zaidi, kwa atakapofanya hata na Diamond Platnumz, lakini pia walishagafanya na Diamond Platnumz, lakini Wizkid ndo bado. Lakini Tiwa Savage alishagawahi kufanya na Diamond Platnumz. Kwa hiyo akirudia tena kufanya ndo hivyo hivyo, hata mziki wa Diamond Platnumz utafika mbali zaidi. Kitu ambacho bwana Diamond Platnumz leo pia akaweza kuwapatia Wizkid, sio tu kuwapa pesa, lakini pia amewapa kitu ambacho kinaweza kikawa ni kumbukumbu kwao. Akawapa tuzo ya appreciation, yani tuzo ya heshima kwamba yes, asanteni kwa kuja. Kwa hiyo ameamua kuwatunuku tuzo kwamba watakapoenda basi kule Nigeria ziwe ni kama vile kumbukumbu kwao kwamba bwana tumeenda Tanzania kupiga show ya Wasafi Festival na Diamond Platnumz kaweza kututunuku tuzo. Sasa ni kusanua kwamba mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kuwepo. Diamond Platnumz achoke kujipendekeza kwa watu wakubwa ambao anahisi kwamba huenda kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa ni msaada mkubwa kwao. Endelea kuwa nasi kwa chochote kile ambacho kitatokea, sisi tutaendelea kukujuza, lakini pia shusha maoni yako au shusha comment yako kuhusiana na kitu ambacho nimekusogezea kuhusiana na hizi project ambazo Wizkid ataenda kuzifanya kabla kurudi kwao Nigeria, lakini pia kuhusiana na collab ambayo inakuja hivi karibuni baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa shusha comment yako kuhusiana na hicho kitu, lakini pia kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe katika channel yetu pendwa kabisa ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kuzidaka zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether online every day. Bwana chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.